Just as I am, without one plea, but that thy blood was shed for me, and that.
Naam, habari wapendwa, na wasalimuni nyote katika jina la Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu, tukiendelea kuchunguza swali ambalo tunalo mezani. Je, kanisa la Waadventista wa Sabato SDA Association Church, je, bado ni kanisa la Mungu? Je, kanisa la Waadventista wa Sabato bado ni Laodikia ambaye hajatapikwa? Karibu tupate kuendelea, na tunapoingia katika mwendelezo tukiwa tumekwisha kuangalia mwaka 1850 maonyo yaliyotolewa kwamba hayakutimizwa wala kutiliwa maanani mwaka 1855 na Waadventista wa Sabato. Karibu leo tupate kuangalia mwaka 1856, tukio la muhimu, maonyo ya muhimu ambayo kanisa la Waadventista wa Sabato lilipewa kuonyesha kama je walitii au hawakutii. Basi ili tupate kujua hayo yote, karibu tupate kuomba na kisha tupate kuendelea.
Just as I am.
Basi tuombe. Mungu muumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa wema na neema zako. Tunakusihi uwe pamoja nasi tunapoenda kujifunza tena katika somo hili. Nakushukuru Mungu kwa sababu hutatuacha bali utaendelea kutupigania. Na zaidi tunakushukuru kwa sababu utatutia katika kweli zote na kuzifahamu sawasawa na ahadi yako, kwa kuwa ahadi yako ni ukweli. Tunakushukuru kwa kuwa utatuandaa pia kwa ajili ya uzima wa milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini na kushukuru. Amina.
Of God, I come.
Naam mpendwa mtazamaji na msikilizaji unayetufuatilia kutoka katika chaneli hii, karibu. Ili kuendelea kupata masomo zaidi, usisahau kusubscribe na pia unaweza kukomenti kama una swali ili tuje kuwa na majibu yatakayotoka katika maandiko kadiri ya vile Mungu atakavyotujalia kujibu maswali hayo. Na pia usisahau kwamba masomo haya sio hitimisho hapa, na yatazidi kuendelea tukizidi kuchunguza mwaka kwa mwaka tukizidi kuchunguza maonyo ya Mungu dhidi ya kanisa la Waadventista wa Sabato, na tukizidi kuangalia kama je walitii ama hawakutii maonyo haya yaliyotolewa na Mungu dhidi ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Tuliangalia jana katika kipengele kwamba katika kipindi tulichopita, sorry, katika kipindi kilichopita tulipata kuona kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato lilipokwisha kuonywa mwaka 1855, 1850, 1855, kanisa lilikuwa bado halijatubia dhambi ile au kukengeuka kule au mwenendo ule, halikugeuza mwelekeo. Badala yake linakuja na kupatiwa kwamba limekuwa Laodikia, yaani badala ya kurudi na kumtegemea Mwokozi ili lipate kutegemezwa, kushikiliwa na kulindwa na Mungu, badala yake lilizidi kufata ulimwengu, na badala ya kuwa kanisa safi la Mungu likageuzwa na kutumiwa kama Laodikia. Basi karibu leo tuangalie katika kipengele mwaka 1856. Je, 1856 kanisa la Waadventista wa Sabato lilikuwa limekwisha kugeuka na kuachana na Laodikia? Je, kanisa la Waadventista wa Sabato lilitii kauli ya mwaka 1856, 1855 au lilitii maonyo, maagizo ya 1855? Jibu litapatikana kwa kusoma nukuu. Karibu tusome nukuu kutoka kitabu cha Karibu tupate kusoma kitabu nukuu kutoka kitabu ni kile kitabu cha Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa wa 127 hadi 38. Hii ni ya Mei 27. Ni mwezi wa tano huu. Mei 27, 1856. Hapa ndipo ambapo tunapata kupata maonyo ya Ellen G. White, maonyo ambayo Ellen G. White aliyapokea kutoka kwa Mungu dhidi ya kanisa la Waadventista wa Sabato kuhusu mwenendo wa kanisa. Na nukuu hii ni ndefu kidogo, Lakini karibu tupate kuisoma kwanza. Tukimaliza kuisoma kisha tuangalie vitu vilivyo vigezo vya msingi, pointi za msingi zilizozungumzwa humu ndani, tukilinganisha na pointi ambazo tulizipata katika nukuu za awali, yani Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa ule wa 122 na ile ambayo tuliona 1850, ile ya Manuscript Release Volume 6 ukurasa wa 250. Karibu tusome. Anasema, nalionyeshwa katika njozi baadhi ya mambo yanayohusu kanisa. Nalionyeshwa nyuma kwa nyuma kwenye miaka 1843 na 44. Kulikuwepo na roho ya kujiweka wakifu wakati huo ambayo haipo sasa. Sikiliza pointi za msingi hizo. Ni nini ambacho kimetokea kwa wale wanaodai kuwa watu wa pekee? Narudia. Ni nini kimetokea kwa wale wanaodai kuwa watu wa pekee? Swali hilo. Naliona kufanana na ulimwengu. Tena nasema kutoka kuteseka kwa ajili ya ukweli. Naliona ukosefu mkuu wa kujitoa kwa mapenzi ya Mungu. Yesu anakuja. Na je, atakuta watu ambao wanafanana na ulimwengu? Na je, atawakili hawa kama watu wake ambao amewasafisha kwa ajili yake mwenyewe? Oh, hapana. Hakuna yeyote isipokuwa walio safi na watakatifu ndiyo atawakili kama wake. Wale ambao wametakaswa na kufanywa weupe kupitia mateso na wamejitunza wenyewe kwa kujitenga, kutotiwa doa kutoka ulimwenguni, atawachukua kama wake. Sikiliza, anasema kwamba kama nilivyoona ukweli wa kuogopesha kwamba watu wa Mungu walikuwa wamefanana na ulimwengu. Sikiliza hizo kauli, watu wa Mungu walikuwa wamefanana na ulimwengu bila tofauti yoyote isipokuwa katika jina tu, au kwa lugha ya leo tunaweza kusema matapo. Baina ya wengi wa wanaodai kuwa mitume wa Yesu, mpole na mnyenyekevu na wasio waumini, moyo wangu ulihisi uchungu mkali. Moyo ulihusu uchungu mkali. Niliona kwamba Yesu alikuwa amejeruhiwa na kuwekwa katika aibu ya wazi. Malaika alisema kwa masikitiko kadiri alivyowaona wale wanaodai kuwa watu wa Mungu wakiupenda ulimwengu, wakishiriki roho yake na kufuata mitindo yake. Hata uhusiano asije, anasema hivi, kata uhusiano, kata uhusiano. Mungu asije akawaweka sehemu yenu pamoja na wanafiki na wasioamini nje ya mji. Matapo yenu, kumbe kauli hii ipo. Matapo yenu yatawasababishia tu maumivu makali na adhabu yenu itakuwa kubwa zaidi, kwa sababu mliyajua mapenzi yake lakini hamkuyatenda. Mungu atakuwa na watu waliojitenga na tofauti kutoka ulimwenguni. Mungu atakuwa na watu waliojitenga kutoka kwa hawa waliokwenda ulimwenguni. Na mara tu wale wa wao wote wakiwa na tamanio la kuiga ulimwengu, kwamba wasiweze kushinda haraka sana, ndivyo hivyo Mungu naye hukoma kuwakili kama watoto wake. Ni watoto wa ulimwengu na giza. Maonyo makali kabisa juu ya kanisa. Maonyo makali kabisa. Na katika onyo hili, kwa sababu tayari kulikuwepo na wito kwa Walaodikia kwamba walipaswa kugeuka na kutubu, hivyo hapa limekuja likiwa ni onyo. Wito ulikuwa ni ule ule kutubu. Ulikuwa ni ule ule kutubu. Sasa katika nukuu hii ambayo imetoka katika Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa wa 127 hadi 37 ya Mei 27, 1856, tumeona mambo yaliyowekwa wazi. Na mambo hayo ni yepi? Angalia. Anasema wakati ule wa miaka 1843 hadi 1844 kwamba kulikuwepo na roho ya kujiweka wakfu wakati huo ambayo haipo sasa. Yaani anapozungumza haya maneno anasema roho ile ya kujiweka wakfu ilikuwa imepotea. Nukuu hii tunaipata wapi tena? Tunaipata katika kile kilichotokea 55 kwamba kanisa lilikuwa limeenda katika uvuguvugu.
Na hapa linazidi kukaa katika uvuguvugu wake. Tena anaendelea anasema kwamba ni nini ambacho kimetokea kwa wale wanaodai kuwa watu wa pekee? Kwamba ni kipi kilikuwa kimetokea kwa Waadventista wa Sabato? Anajibu yeye mwenyewe, naliona kufanana na ulimwengu, tena kutotaka kuteseka kwa ajili ya ukweli. Kanisa lilikuwa halitaki mateso. Na sehemu nyingine anasema kwa nini kanisa linaonekana kuwa limetulia? Ni kwa sababu kanisa limesinzia, limelala, limeacha kuhubiri ukweli, limeshusha bendera, limeacha kazi ya mlinzi, limeshuka ukutani. Hiyo ndiyo maana kanisa limekaa kwa amani. Ndiyo maana rais wa Wasabato anakula pamoja na marais wa ulimwengu. Ndiyo maana viongozi wa Kisabato wanaketi meza moja pamoja na viongozi wa Kikatoliki. Hiyo ni kwa nini? Ni kwa sababu kanisa limeenda ulimwenguni. Kumbe haijaanza leo. Kumbe ilianza toka awali kwamba kanisa lilikuwa limeungana na nini? Na ulimwengu. Hichi ndicho kinachozungumzwa pekee katika maandiko, na hapa tutakuja kujibu baadaye swali ambalo huwa linaulizwa sana. Kwa nini Ellen G. White hakujitenga kutoka katika kanisa wakati lilikuwa limekwisha kuasi? Kwa nini Ellen G. White hakujitenga? Kwa nini kanisa lilikuwa linaonekana kuwa limerudi ulimwenguni, lakini bado Ellen G. White alibaki kuwa ndani ya kanisa, na sisi tunawaambia watu kwa sababu kanisa limerudi ulimwenguni watoke? Tutakuja kujibu baadaye kadri tunavyozidi kuendelea. Yesu anakuja. Anaendelea kusema hivyo kwamba Yesu anakuja. Na je, atakuta watu ambao wanafanana na ulimwengu? Na je, atawakiri hawa kuwa kama watu wake ambao amewasafisha kwa ajili yake mwenyewe? Oh, hapana. Hatawakiri, atawakana. Tena anasema hakuna yeyote isipokuwa walio safi na watakatifu ndiyo atawakiri kama wake, wale waliojitenga kutoka kwa wale wanaoenda ulimwenguni, kama vile ambavyo tutakuja tuone hapa mbele kidogo. Anasema hivi, wale ambao wametakaswa na kufanywa weupe kupitia mateso na wamejitunza wenyewe kwa kujitenga kutotiwa doa kutoka ulimwenguni, atawachukua kama wake. Ni wale tu waliojitenga kutoka ulimwenguni ndio ambao atawachukua kama watu wake. Wale ambao wamejichafua kutoka katika tabia za ulimwengu atawakana, hatawakiri mbele za Baba. Kwa nini? Kwa sababu hata yeye mwenyewe wamemkana mbele ya ulimwengu. Ukinikana na mimi nitakukana mbele za Baba, na ukinikiri na mimi nitakukiri mbele za Baba. Hii ndiyo ahadi tuliyopewa na Yesu Kristo kwamba endapo tutamkiri mbele ya ulimwengu na kukubali kuchukua tuhuma alizozichukua na kukubali kuishi maisha aliyoyaishi, basi atatukiri mbele za Baba kama wa kwake. Lakini kama tukikataa, atatukana kwamba hakutujua. Tena anaendelea anasema hivi, kama nilivyoona ukweli wa kuogopesha kwamba watu wa Mungu walikuwa wamefanana na ulimwengu. Mwaka 1856 Ellen White yuko hai, analionya kanisa kwamba limefanana na nini? Na ulimwengu. Anaendelea anasema bila tofauti yoyote isipokuwa katika jina tu. Jina tu ndio ambao vilikuwa vimetofautishana na ulimwengu, lakini kwa habari ya vitu vingine kanisa na ulimwengu the same, vilikuwa vinafanana, no difference, hakuna tofauti. Anaendelea anasema baina ya wengi wa wanaodai kuwa mitume wa Yesu, mpole na mnyenyekevu na wasio waumini, palikuwa hamna tofauti miongoni mwao. Tena anasema moyo wangu ulihisi uchungu mkali. Moyo wa nabii ulihisi uchungu mkali. Ni nabii gani tena alihisi uchungu mkali kwa sababu ya maovu yaliyokuwa yanatendeka katika jamii? Nenda rudi nyuma, angalia nabii Danieli, soma Danieli 9. Angalia nabii Ezekieli, soma Ezekieli 8 na 9. Angalia nabii Yeremia, soma Yeremia 40 kuanzia 40 mpaka 45. Soma habari za Isaya, soma na manabii wengine wengi, soma na Yesu mwenyewe hadi akalia akatoa machozi akiulilia Yerusalemu, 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 wawewe manabii, mara ngapi nimekuonya, mara ngapi nimekuita, mara ngapi nimekwambia tubu, lakini hukutaka kusikia. Mara ngapi nimekukusanya kama kuku akusanyavyo vifaranga chini ya mbawa zake, lakini hukutaka. Yesu Kristo akiwa anaililia Yerusalemu. Na hapa napo tunaambiwa nabii naye alifanya nini? Alihuzunika huzuni kuu. Alihuzunika huzuni kuu. Alihisi uchungu mkali.
Kutoka moyoni. Na kumbuka kwamba alikuwa ni nabii wa Mungu na hisia zake zilikuwa zikiongozwa na Roho wa Mungu. Hivyo basi nini kilikuwa kinafanyika? Ni kwamba Kristo naye alihuzunishwa. Nenda Ezekieli, Ezekieli ni kitabu kabla ya Danieli. Ezekieli 8 na 9, lakini mimi nitaenda kwenye fungu la msingi. Ezekieli 8 na 9.
Just as I
Sawa. Ezekieli 8 na 9 anasema hivi.
rigid line, sight reaches healing of the mind.
Anasema hivi Ezekieli
Yea, all I need in thee
9 9, Ezekieli mstari ule ni wa 4, anasema Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Umeiona hiyo kwamba wale wanaotiwa muhuri ni wale wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yaliyokuwa yanaendelea ndani ya Yerusalemu. Vivyo hivyo nabii naye anahisi mchungu mkali, yaani anasisi kuugua, kusononeka, kukosa raha kwa sababu ya yale yaliyokuwa yanaendelea ndani ya kanisa la wale waliokuwa wakidai kuwa watu wa Mungu. Sasa sikiliza, anaendelea anasema hivi. Anasema kama nilivyoona ukweli wa kuogopesha kwamba watu wa Mungu walikuwa wamefanana na ulimwengu. Kanisa lilikuwa linafanana na ulimwengu bila tofauti yoyote. Hakukuwa na tofauti isipokuwa katika jina tu, baina ya wengi wa wanaodai kuwa mitume wa Yesu, mpole na mnyenyekevu na wasio waumini. Moyo wangu ulihisi uchungu mkali. Kisha anasema niliona kwamba Yesu alikuwa amejeruhiwa na kuwekwa katika aibu ya wazi. Malaika alisema kwa masikitiko kadiri alivyowaona wale wanaodai kuwa watu wa Mungu wakiupenda ulimwengu. Malaika nao walikuwa wanasononeka, malaika nao walisikitika, malaika nao walihisi uchungu. Ndiyo maana tunasema kwamba dhambi inapotendwa tunamsononesha Kristo. Dhambi inapotendwa malaika huhusu uchungu. Lakini pamoja na yote ametoa ahadi kwa wale watakao kuwa wanataka kutoka katika njia ya movu, kutoka katika njia ya adui. Ametoa ahadi ya kutoa msaada, na ndiyo maana tunashuhudia msaada wake. Anaendelea anasema wale hao wale waliokuwa wakimhuzunisha Kristo. Tena anasema hivi, wale waliokuwa wakiupenda ulimwengu walikuwa wanamhuzunisha malaika, wale waliokuwa wakishiriki roho yake, yani roho ya ulimwengu, na kufuata mitindo yake, yani mitindo ya ulimwengu. Kata uhusiano, kata uhusiano. Mungu asije akawaweka sehemu yenu pamoja na wanafiki na wasioamini nje ya mji. Yaani eti sehemu ya kanisa, wale waliokuwa wakiwa ndani ya kanisa ingalikuwa ni sehemu pamoja na wale ambao wangaliwekwa nje ya mji. Tena anasema matapo yenu yatawasababishia tu maumivu makali. Watu walikuwa ni Wakristo kwa matapo tu. Hapa Ellen White bado yuko hai, bado hajachukuliwa au kifo hakijamchukua. Yaani analiambia kanisa kwamba limefanana na nini? Na ulimwengu. Anasema matapo yenu yatawasababishia tu maumivu makali na adhabu yenu itakuwa kubwa zaidi, kwa sababu mliyajua mapenzi yake lakini hamkuyatenda. Nawe Kapernaumu, japokuwa kumepandishwa juu juu sana, lakini utashushwa mpaka kuzimu. Itakuwa ni vyepesi Sidoni na Tiro kustahimili adhabu zake. Kwa nini? Kwa sababu wale hawakumjua Mwokozi, hawakujisikia habari za Mwokozi labda. Lakini kwa wale waliokuwa ndani ya Yerusalemu, kwa wale waliokuwa ndani ya mipaka yake, sehemu ambazo Kristo alifika, hawa walikuwa wamesikia. Kapernaumu walimpokea na alitenda miujiza mingi, lakini pamoja na yote hawakumwamini. Na hivyo hao wangepokea adhabu kali kuliko Sodoma na Gomora, kuliko Tiro na Sidoni. Na hivyo hivyo kanisa la Waadventista wa Sabato litapokea sehemu kubwa ya mapigo, kwa sababu lenyewe liliujua ukweli lakini halikuutambua, halikuutii. Na tunaposema kanisa, usifikirie kwamba ni shirika lizima, sijui nisemeje. Shirika ni watu.
Shirika ni watu. Hapa kuna wengine wataanza kusema, oh, hizo nukuu zilikuwa zinazungumzia juu ya mtu mmoja mmoja. Sawa, mtu mmoja mmoja ndilo kanisa. Tawanyikeni mtu mmoja mmoja, pasibaki humo mtu ndani, kama ni kanisa hilo, kama ni shirika. Haiwezekani. Manake wale watu walio ndani ya kanisa ndio wanaounda kanisa. Manake hapa anapozungumzia hawa watu ni watu waliokuwa wakiliunda kanisa. Na hivyo hivyo kwamba hukumu zitakapokuwa zinashuka, zitashuka juu ya watu waliokuwa wakiunda shirika hilo. Wale waliokuwa wamesikia maonyo ya Mungu wakiwa ndani ya kanisa, hao watapokea hukumu hizo. Anamalizia anasema kauli kali kabisa. Mungu atakuwa na watu waliojitenga na tofauti kutoka ulimwenguni. Yaani kama kanisa linaelekea ulimwenguni, basi watu wa Mungu wenyewe hawatafuatana na hawa wanaoenda ulimwenguni. Atakuwa na kanisa au watu waliojitenga. Utengano ni lazima, kwa sababu ikiwa wao wanaenda ulimwenguni, sisi hatupaswi kwenda nao, tunapaswa kutoka ulimwenguni. Sasa tutazidi kuendelea kuangalia, je, kadiri muda ulivyozidi kwenda, kanisa lilikuwa likizidi kuzama ulimwenguni au lilitoka ulimwenguni? Kama lilizama ulimwenguni, sisi hatutakiwi kwenda ulimwenguni, maanake hatuendi nalo, tunaliacha linaendeka peke yake. Kama lilikuwa liliendi ulimwenguni na linamrudia Kristo, maanake sisi tutarudi kwa Kristo na kumfuata Mwokozi. Sasa karibu tupate kuendelea. Anaendelea kusema, na mara tu wale wawao wote wakiwa na matamanio la kuiga ulimwengu, kwamba wasiweze kushinda haraka sana, ndivyo hivyo Mungu naye hukoma kuwakiri kama watoto wake. Ni watoto wa ulimwengu na giza, yani ni watoto wa shetani, ni watoto wa shetani. Kama kanisa la Waadventista wa Sabato, tutaona huko mbele kwamba liliendelea kuwa vuguvugu na likamgeukia mwovu badala ya kumgeukia Mwokozi, likampa mgongo Mwokozi badala ya kumpa uso Mwokozi. Maana yake ni kwamba kanisa limekuwa la giza, watu wake wamekuwa watoto wa giza au watoto wa shetani. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Na haya yalikuwa ni maonyo ya mwaka 1856. Karibu tena katika kipindi kingine tutakapokuwa tukiangalizia mwaka 1857, kama je, kanisa liliyasikiliza maonyo ya mwaka 1856 baada ya kuwa limekataa kusikiliza maonyo ya mwaka 1855? Karibu, kanisa linazidi kuonywa. Je, kanisa lilitubu? Kanisa lilimrudia Mwokozi? Kama vile Semba anavyosema, nasikitika sana ninaposikia kwamba mtu anasema kanisa hili ni Laodikia, kanisa hili halifiki mbinguni. Yeye anasema anasikitika sana. Lakini karibu tupate kujua, je, kanisa ni kweli sio Laodikia? Kanisa kweli lilimrudia Mungu? Karibu kesho tupate kuendelea na siku zingine. Pia usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Kama una swali, comment hapo chini. Tutapita kwa muda wake ukifika, tupate kuona kile ambacho tunaweza tukasaidiana. Kama ni nyongeza, kama ni swali, we comment hapo, tutapita hapo. Lakini tuwe na roho ya unyenyekevu ya kujifunza, ndipo ambapo tunaweza tukafikia uelewa wa kweli. Makuhani walimkataa Mwokozi kwa sababu walijiona kuwa tayari wana elimu, wametosheka na sasa hawahitaji chochote, na wakaidharau elimu ya yule ambaye yeye alikuwa anaonekana ni mwana wa seremala. Na nikwambie kitu kimoja, tunahubiri kwamba watu waache dhambi. Hata siku moja hatutaona tukihubiri kwamba walevi acheni kunywa pombe, walevi watushikie fimbo. Hakuna. Lakini siku tunapohubiria hawa wanaojiita kwamba tayari wamekwisha kusoma na wanaishi maisha matakatifu, kwamba lakini huku wakiishi maisha ya matapo. Tunapokuwa tukitoa wito kwamba waache kuishi maisha ya matapo, baada yake waje waishi maisha ya Ukristo halisia, hao ndio wanaotushikia fimbo kwamba sisi tunakosea kuambia wao waache dhambi. Lakini actually kama makuhani wangemsikiliza Mwokozi, basi wangaliokoka. Kama na leo na sisi tutakuwa na roho ya unyenyekevu, na sisi tutaokoka. Basi karibu tupate kujifunza pamoja. Comment hapo chini, subscribe pia, usisahau kushare, na karibu zaidi na zaidi katika vipindi vyetu ambavyo vitakuwa vikiendelea. Kwa ajili ya kufunga kipindi chetu, karibu tupige magoti na tupate ombi ili tupate kufunga kwa leo. Tuombe. Tunakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa neema na rehema zako. Tunakushukuru kwa elimu ambayo umetupatia siku ya leo.
Tusaidie kuelewana na mambo yote ambayo e Mungu ni wajibu wetu kuyaelewa. Tunakusihi uwe pamoja nasi kutuandaa kwa ajili ya ghadhabu inayokuja juu ya ulimwengu huu. Tunakusihi utuandae kwa ajili ya mambo makuu ambayo shetani ameyatengeneza ili kununasa nafsi zetu. Tunakusihi ukatuokoe katika mitego yake. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini na kushukuru. Amina.
Just as I am, without one plea, but that thy blood was shed for me, and that thou bidst me come to thee, O Lamb of God, I come, I come. Just as I am, though tossed about with many a conflict, many a doubt, fighting